Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara ambapo viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na serikali wamekutana kwa ajili ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020 hadi mwaka 2025 wilayani hapa. Na hapa mkuu wa wilaya ya Mbulu anaeleza kile ambacho kimefanyika katika kipindi hicho, ikiwa ni pamoja na mafanikio na changamoto. Mimi naitwa Hosea, fatana nami katika taarifa hii.
Nikianza na sekta mama, sekta ya elimu msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kipindi cha miaka minne tumepokea jumla ya shilingi bilioni 15.092. Makofi kwa Mama Samia. Sekondari tumepokea shilingi bilioni 22.794. Nani kama Samia? Kwenye sekta ya lishe, afya na ustawi wa jamii tumepokea shilingi bilioni 6.387. Kilimo, mifugo na uvuvi tumepokea jumla ya shilingi bilioni 8,569.400. TASAF, Mheshimiwa Rais ameendelea kunusuru kaya maskini, kaya zenye uhitaji. Tumepokea shilingi bilioni 8,597.686. Vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Rais imempendeza na serikali yake kurejesha mikopo ya 10% na sasa mikopo imeanza kutolewa. Halmashauri yetu ya Mbulu vijijini tayari wameshatoa mikopo, na wiki ijayo halmashauri yetu ya Mbulu mji itaanza kutoa mkopo. Kwenye idara hii mpaka sasa tayari kumetengwa shilingi bilioni 1,300,000,000 na zitaendelea kutolewa, na hizi zimetolewa kwenye halmashauri moja na zinaendelea kutolewa kwenye halmashauri zetu zingine. RUWASA zimepokelewa bilioni 55, bilioni 55,592.829. Wenzetu wa mamlaka ya maji hapa mjini RUWASA wamepokea shilingi bilioni 1,200,200.16. Nani kama Samia? Wenzetu wa TARURA katika kipindi cha miaka minne ya mama wamepokea jumla ya shilingi bilioni 23,758.960. Halmashauri ya Mbulu mji, Mama Samia ametuongezea shilingi milioni 317 kwa ajili ya kurekebisha miundombinu yetu ya barabara. Wenzetu wa TANROADS wamepokea shilingi bilioni 11,576,000,000. Wenzetu wa TANESCO 38,563,000,000 kwa ajili ya kuunganisha umeme, kuboresha miundombinu ya umeme. Hawa ni pamoja na REA. Ndugu zangu, tunapoongelea hivi tumekwenda mbali zaidi, umeme hujazilizwa. Sasa hatuna shida ya umeme, lakini tunao wenzetu wa mamlaka ya mapato TRA. Kwa kipindi cha miaka yote minne ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mamlaka hii imekuwa ikikusanya na kuvuka lengo. Katika kipindi cha miaka hiyo minne wamekusanya jumla ya shilingi bilioni 11. Kwa miaka minne ya mama mpaka kufika utekelezaji wa ilani tumepokea jumla ya shilingi bilioni 204 na bado tumeendelea kupokea fedha zaidi. Nani kama Mama Samia?
Naitwa Comrade Melkiad Yakobo Nari, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbulu. Miradi ambayo imekuja wilaya ya Mbulu imegusa maisha ya wananchi wetu kwa kiasi kikubwa. Imegusa maeneo ya uchumi, imeboresha kilimo chetu. Mama ametoa ruzuku ya mbolea, ya ruzuku ya mbegu, ameboresha barabara zetu, ameboresha huduma za maji. Vyote hivi vimeboresha uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi Mbulu kuongelea mamilioni kwamba watu wanamiliki milioni kwenye mashamba yao ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mchango wa huyu mama katika swala zima la umwagiliaji ameboresha sana. Kwa hiyo ameboresha mapato ya mtu moja moja. Lakini achilia mbali huduma zingine za kijamii kabisa. Ukija kwenye elimu, shule zimejengwa, ufaulu umeongezeka. Sasa hivi mama amefikia mpaka anatengeneza sekondari za ufundi ili watoto angalau wawe na taaluma mbalimbali.
Kweli mimi sina lugha ya kutosha ya kumshukuru. Kubwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwanza amwepushe na mabalaa yote yanayopatikana kwenye uso wa ardhi.
Kwa ujumla mimi nikiri kwamba utekelezaji wa ilani ya CCM ulivyowanufaisha wananchi wa Mbulu kiasi ambacho kila Mtanzania anaishi wilaya ya Mbulu anatambua. Sisi wilaya ya Mbulu tunaishi nchi ya milima, lakini kwa sasa barabara zinapitika vizuri sana. Ukienda kwenye sekta ya elimu, kuanzia shule ya awali watoto wetu wanasoma bure hadi kufikia kidato cha 4 na sasa kidato cha 6. Lakini pia serikali hutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Hiyo inafanya wananchi wa Tanzania ambao wenye kipato cha hali ya chini kabisa watoto wao kupata elimu ya juu. Ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumeendelea kushuhudia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akithamini nafasi ya mwanamke, na sisi sote ni mashahidi. Popote alipopewa nafasi ya kimamlaka mwanamke ameweza kufanya kazi kubwa na nzuri na yenye sifa na mfano wa kuigwa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Andrea Bayo, nimetoka kata ya Kaina.
Kipindi cha nyuma.
Kipindi cha nyuma hatukuwa na kituo sehemu ya wamama kujifungulia, lakini sasa hivi kwa kipindi cha Mama Samia tuna kituo cha afya na kinawahudumia wamama wajawazito wanajifungulia pale. Kingine pia tuna shule kubwa, shule ya sekondari ya Kainam. Watoto wetu wanasoma pale, kuna advance shule ya kuanzia form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo kifupi tumenufaika sana na Mama Samia. Sisi unavyoniona mimi mwenyewe ni mgonjwa, lakini kuna dawa nyingi nazipatia pale. Ndio. Na zahanati hatukuwa na jengo kubwa la kituo cha afya, huduma ilikuwa ni mbali kidogo, ni mpaka tuende hospitalini, hospitali ya wilaya, na kule kwetu usafiri ni wa shida, hatuna usafiri wa magari, usafiri ni wa pikipiki. Kifupi tulikuwa tuna changamoto, lakini changamoto nyingi kwa sasa zimepungua kwa sababu kutoka kwa mama na mtoto, hasa kwa wamama wanaojifungua. Hakuna usafiri ambao tunahangaikia kumpeleka mama hospitali ya wilaya. Huduma za mama na mtoto inapatikana kwenye kata yetu, ndani ya kata. Kifupi tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Ndio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.